Kwa majina ni Peninah Mueni. Ninampenda Kristo Mwokozi wa maisha yangu. Nampenda Mungu kwa sababu yeye ni kimbilio la moyo wangu. Namshukuru ewe Mwenyezi Mungu kwa sababu siku ya leo niko hapa ni kwa sababu yake. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya neema yake. Kwa sababu Mungu wa mbinguni anapendezwa sana na wale ambao wanaomtafuta. Anapendezwa sana na wale ambao imani yao, roho yao iko pamoja na huyo Mungu, wanapenda sana. Siku ya leo nataka tujifunze kumkaribia Mungu. Tumkaribie Mungu. Anasema njoni kwangu mkapumzike. Na maandiko kama haya tunayapata katika kitabu cha Mathayo, ambaye ni kitabu cha Injili ambaye Yesu Kristo alikuwa akihubiri. Tunajua ya kwamba alihubiri kwa vitabu vinne: Mathayo, Luka, Marko, Luka na John. Sasa nataka tukajifunze katika Mathayo 11 mstari wa 25 mpaka 30. Maandiko yanasema wakati huo Yesu alisema, nakushukuru Bwana, Baba, Bwana wa mbingu na dunia, maana umewaficha wenye hekima, wenye elimu mambo haya, ukafunulia wadogo. Yesu ndiye alikuwa akinena, akasema ya kwamba anamshukuru Mungu Baba wa mbingu na dunia, kwa sababu mambo haya ameyaficha wenye elimu, lakini akawafunulia wadogo. Na ndiposa kila wakati huwa ninazungumza nikisema ya kwamba unapoinuliwa na Mungu kidogo, wache kuangalia wale wako chini ni kama Mungu hawapendi. Mungu ako na uwezo wa kuwafunulia ufunuo mkubwa hata kukuliko wewe. Hao wadogo tunaona wako kule chini, ambaye tunaona ni kama wanafanya kazi ambaye haieleweki. Tunaona wakimtaja Mungu, tunaona ni kama msaa kwao. Kumbuka Mungu anaenda kutumia hao. Yesu Kristo akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu Baba yangu muumba wa mbingu na dunia, kwa sababu amewafunulia hao wadogo na akawaficha wale ambaye ni wakubwa. Mstari wa 26, naam Baba ndivyo ilivyompendeza. Hivyo ndio Mungu huwa inampendeza. Tutakuwa sisi tunaonekana kama watu wakubwa wakati tunaenda mbele za Bwana. Sikumaanisha ule ako pale chini Mungu ampendi. Sikumaanisha ule Mungu ako pale Mungu hawezi akamtumia. Mungu anaweza tumia kila kitu, kila kiumbe, kila chombo kumtukuza yeye. Kwa sababu hapa ndio anasema ya kwamba ndivyo ilivyompendeza huyo Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya kutumia hao wadogo. Sisi wa Kristo kama kitu ambaye nimekuja kugundua ni kuwa upendo ulienda mbali na sisi. Na maandiko tu ndio inazidi kutuambia kama tutakubali na kujua huyo mwenzako ndio mwema kukuliko wewe, hakika ufunuo tutakuwa tunaupata kila siku. Kama tutakubali sisi wote kuitwa wana wa Mungu, kama tutakubali sisi wote kuondoa kiburi ndani yetu, hakika tutamkaribia Mwenyezi Mungu. Utakuwa na nena jambo na hilo jambo Mungu analitimiza. Utakuwa na nena jambo na Mwenyezi Mungu ile jambo analiweka katika mikono yake na anakuinua mbele ya watesi wako. 27. Baba yangu amenikabidhi vitu vyote, hakuna amjuae mwana ila Baba, wala amjuae Baba ila mwana, na yeyote yule ambaye mwana anapenda kumfunulia. Yesu Kristo akasema kama Baba ambaye ni Mwenyezi Mungu amemkabidhi kila kitu. Ukienda katika kitabu cha Waefeso 1:22-23, anasema kila kitu iko katika miguu yake Mwenyezi Mungu. Alitukabidhi kupitia mwanaye Yesu Kristo pale msalabani. Na kile kitu nacho kiomba kwa jina lake huyo Baba. Kama unamjua huyo Baba, hata huyo Baba anamjua mwana. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba na amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana anampenda kumfunulia. Ndiposa unaona katika Methali inasema, mwanangu, na kuomba ukaweze kusikiliza maonyo haya ninayokuonya sasa. Ni kwa sababu huyo baba anataka ule mtoto aweze kukaribia mema, na ndipo sababu Yesu Kristo akawa ananena tuweze kumkaribia huyo Mwenyezi Mungu aweze kututenda mema. 28. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katikati ya mambo yote, kwa sababu umemjua Baba naye Baba anamjua Mwana, basi njooni sasa ambaye mnasumbuka na mizigo mizito, naye Mwenyezi Mungu ataweza kuwapumzisha. Hakusema hapa tuende ati kwa wakanga ndiposa tuende tukapumzishe mizigo yetu. Hapana, anasema tukuje kwake huyo Mungu akaweze kutupumzisha mizigo ambaye inatulemea. Tunalemewa na vitu za mila, tunalemewa na mambo ya kichawi, tunalemewa hata na watoto wetu. Unaona unafanya kitu ambaye hakisongi, unaona unafanya hiki akienendi. Njoo kwa Mwenyezi Mungu, mkaribie huyo Mungu tu, na kila kitu itaenda pyema katika jina la Yesu Kristo. Huyu ni Yesu mwenyewe alinena, akasema, mnaolemewa na mizigo mizito, njooni kwake, naye ataweza kutupumzisha. Kumkaribia Mungu. Kumkaribia Mungu ni jambo zuri sana mbele za Bwana. Kumkaribia Mungu ni jambo ambaye la hekima mbele zake Mwenyezi Mungu. E Mungu wa mbinguni, ninakuomba ukaweze kuonekana na kutenda, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo, Mungu mtakatifu kila wakati, kwa sababu wewe ni Jehova. Wacha uitwe Mungu kila wakati, Mungu wa mbinguni. Wacha utukuke, kwa sababu hakuna awezaye kama wewe. Wacha jina lako kuu kuliko majina yote, ukaweze kutenda mema. Wewe ni mwaminifu Mungu. Wewe ni Mungu unatenda na wewe ni Mungu unainua. Jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe, Mwokozi, mfalme wa amani. Ninakuhitaji jioni ya leo, ukaweze kunifunza ya kwamba wewe ndio Mungu ambaye ninayekimbilia wakati nalemewa na mizigo mizito, wakati unaona roho yako ina amani, wakati unasikia ni kama katika mabega yako umepepa, enenda mbele za Mungu. Mungu naye aonaye kwa siri atakulipa. Mstari ni wa 29. Jifungeni nira yangu mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtatulizwa rohoni mwenu. Tujifunze ndani ya huyo Kristo. Hata ingawa Kristo aliteseka, hata ingawa Kristo mwenyewe alichapwa, hata kama yeye mwenyewe alifanyiwa mambo ya aibu, alijifunga ukanda kiunoni mpaka akafikia ushindi wake. Katika Waefeso 6 mstari wa 10, maandiko yanasema ya kwamba tukajifunge ukanda kiunoni, ni kwa sababu ya hii vita iko mbele yetu, na tunapomkaribia huyo Mwenyezi Mungu, vita zote zinatuondoka. Maandiko yanasema ya kwamba katika Yeremia 1 mstari wa 19, watapigana nasi lakini hawatatuweza, kwa sababu Mwenyezi Mungu ako pamoja na sisi kutuokoa, na yeye mwenyewe ndio amesema. Na ndiposa hapa anasema ya kwamba tukajifunge nira Wakati huu tumebeba ule mzigo mzito, tukabebe nila, tukajifunge nila katika viuno vyetu. Shetani asije akatutingisha, kwa sababu shetani saa hii hapendi watu wa Mungu, hapendi watoto wa Mungu, hawapendi. Na ako na mbinu mingi sana ya kupitia ile ya kuwin. Lakini kila wakati ukiamka unaenda mbele za Mungu, kila wakati unamkaribia Mungu, jioni unamkaribia Mungu, shetani anakosa mahali pa kupata usalama wa kukuwin. 30. Maana nila ni wapayo mimi ni laini na ni mzigo wangu ni mwepesi. Sheria ya Mwenyezi Mungu iwe inaonekana ni kama ni ngumu, lakini si ngumu unapomkaribia. Sheria ya Mwenyezi Mungu ni laini na ni nyepesi kabisa. Imagine kutii tu sheria zake, ni kumheshimu ndani ya moyo wako. Huyo Mungu tunafaa tumtafute. Huyo Mungu tunafaa tukae karibu na yeye, kwa sababu yeye ni mwaminifu kila wakati, katika jina lako Yesu Kristo mwanao. Kumkaribia Mungu mpaka upite katika majaribu, mapito, mpaka ukutane nayo, ndiposa umpikie huyo Mungu. Na ukishinda haya yote, unaishi kwa Mungu milele. Si ati ulizaliwa tu ukaokoka, ukakaa tu uko sawa, hatuwezi ukakutana na majaribu. Hapana, Yesu mwenyewe alikutana nayo. Hata ingawa ni mwana wa Mungu, hata ingawa alikuwa naishi na Mungu, alikutana na mapito, anajua ulimwengu uko aje. Na ndiposa anasema katika Yohana 14, tusifadhaike mioyoni mwetu, tutakula nini, tutavaa nini, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe anajua alikuwa hapa duniani. Tujifunze kumkaribia Mungu. Na ndiposa unaona tumateso tutoko, shetani anakupeleka, anakupeleka, anakuonyesha hata watoto ndio wananiletea shida, na baa kuwafanya hivi na ile. Ndiposa upate, hakuna siku utapata amani bila Mungu. Hauwezi ukapata amani bila Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Hata tuende wapi, hata tuende chini ya bahari, tukae tukijua Mungu ndio Mungu, na Mungu ndio anaweza kutuondolea mateso na matatizo ndani ya nyumba zetu. Yeye ndio anaweza kututolea matatizo kwa watoto wetu tunapomkaribia. He Mwenyezi Mungu wa watoto wewe ndio ulinipa. He Mwenyezi Mungu, ikazi wewe ndio ulinipa. Hewe Mungu wa mbinguni, nakuomba unitembelee kwa njia zako za kipekee, na hakika nitaweza kupokea chochote ninachohitaji katika uwepo wako, katika neema yako Mungu, kwa sababu wewe ni mtakatifu kila wakati na kila saa. Mungu nakuhitaji kwa sababu hakuna Mungu mwingine. Nyumba zetu zinakuhitaji, na ndiposa kila wakati nataka kukaa karibu na wewe, na kila wakati napaa kukuita katika mikutano yetu, tunasema njoo tusemesane, e Mwenyezi Mungu. Kwa binadamu, macho ya binadamu wanaona jambo naanzisha hautaliweza, lakini Mungu aliye juu mbinguni anajua ya kwamba kwa sababu unamkaribia, hilo jambo lazima lifaulu. Tujiangalie sisi wenyewe katika maisha yetu, tuangalie sana uhusiano wetu na Mungu. Huwa tunamkaribia kwa njia gani? Ama tunamkaribia wakati tuko na shida? Tunapaa kumkaribia wakati wowote, wakati shetani amekuingia ama hajakuingia, ni kila wakati unamkaribia kwa kushukuru. Ni wakati mwingine wa kumkaribia kuomba kwa sababu ya jambo fulani. Kuna wakati unamkaribia kwa njia ya kufunga, ni kwa sababu ya jambo hili na lile. E Mungu wa mbinguni, tupatie mioyo ya kukukaribia, utupatie mioyo ya kukupenda, tupatie mioyo ya kujua kila kitu katika ulimwengu. Wewe ndio Mungu, tunapaa tukukaribia wewe.
Na wewe utatusitisia mengine yote. Mathayo 5 mstari wa 35. Maandiko yanasema ya kwamba kwanza tuutafute ule ufalme wa Bwana. 6:35. Tuutafute ule ufalme wa Bwana, na haya yote mengine yote Mungu atatusitisia. Ewe Mungu, usikubali watoto wako wanaswe na ule mwovu shetani. Ukiangalia, tunakuomba tu kila wakati utupatie Roho Mtakatifu, anatukumbusha vile tunavyotembea hatua kwa hatua. Tunakuita, tunapokuhitaji Mungu, unashuka na wingu lako na unatutimisia, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, ambaye tunakaa kama umetukaribia na tumekukaribia. Unasema ya kwamba katika Yeremia 11 mstari wa 5 unasema, na wakifanya hivyo, wakinitii na ile sheria, watakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wao. Jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe. Wapendwa, tusife moyo, tumkaribie huyo Mwenyezi Mungu kila wakati, na atakuwa pamoja na sisi milele na milele. Amina.
Amen.